Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Unasikia venye anaongea? Huyu ana mtoto kweli? Ana mtoto kweli? Ati tuchukue yule akuwe mtoto wetu.
Nini ni kweli?
I'm F-R-E-E, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm single again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Peani mtoto wewe.
Sina mtoto.
Ah, toa mtoto. Sikiza.
Nimemficha kwa mfuko. Mimi sina mtoto. Kwa wapi?
Vitu ni mbili. Ni utoe mtoto ama ugeuke kama
Nyinyi mnakaa mnatudanganya, si ndio?
Oh, mbona nyinyi mnaanza kubishana?
Mbona mnakaa mnatudanganya nyinyi?
Si hatuna haja na mabishana yenu.
Mimi sina mtoto.
Nilisema huyu ndiye kuna mtoto.
Mimi sina mtoto.
Na huyu ndiye kuna mtoto na anakataa.
Mambo ya accident anajua huyu.
Mama Fidel.
Ya Fidel.
Huyu anacheza huyu.
Anajua.
Huyu.
Eh.
Hata ulimficha.
Ulimficha na anajua. Unajua hawa watu bedha si hataki mchezo. Tuambie ukweli.
Wana mchezo sana hawa.
Anajua ama ajui? Na anajua, alituambia anajua.
Mtoto yuko kwake.
Eh, mtoto yuko kwake anajua.
Na hiyo story ya Fidel ya accident alichangia ama?
Anajua pia. Hakuchangia lakini tulimwambia.
Alafu vile mlimwambia alisema aje?
Alisema tu ni sawa.
Mama Fidel, nasikia huyu alikuwa kwa hiyo mpango ya mtoto wako.
Hebu tuambie ukweli penye mtoto. Tuambie ukweli penye mtoto wako. Ni nini wewe?
Sio mtoto.
Si tuambie penye mtoto wako.
Kuja, kuja, kuja.
Ah, wote ni makosa wako nayo.
Nakuachia kijana wangu achape nyinyi.
Nyinyi wawili hebu kujeni.
Tuachie kijana wangu achape nyinyi.
Sema ukweli. Unasema
Waambie ukweli mtoto wako.
Ukweli gani? Mimi nishawaambia ukweli, wewe ndio unafaa kuambia ukweli.
Kuna vitu anawaficha. Aseme ukweli. Kuna vitu anaficha.
Sikiza kijana wangu.
Wanatucheza. Hebu
Ingia hapa, tandika watu.
Ah, kuna vile mtoto yuko wapi?
Hapana, huyu ndio kuna mtoto. Mimi nishawaambia
Umetuelezea mtoto ako na
Sikiza, nimekuja na ndugu ya Fidel.
mwali mtoto yuko. Huyu ndio kuna mtoto.
Unasikia? Nimekuja na ndugu ya Fidel. Huyo ndo anapiga.
Mama sikia.
Unamwona huyu?
Tafadhali.
Wacha nikuje, unamwona huyu?
Huyu ndiye anajua kila kitu. Hebu tuambie penye mtoto
Huyu ndio kuna
Wewe tupatie mtoto naye.
wako. Mtoto ako wapi?
Ngojeni.
Tupatie mtoto.
Ngoja niulize kitu.
Sema ukweli. Hebu ona mama yako vile yuko.
Tuulize.
Nani alikuwa na bibi ya kijana yenu?
Ni huyu nasikia ni huyu.
Awaambie ukweli.
Na sasa tuambie ukweli mtoto
Asemi ukweli, kuna vitu anaficha.
Kama gani sasa?
Hebu tuambie ukweli.
Aongee zote, mwambieni aseme zote ukweli.
Nishasema zote.
Anawadanganya.
Nishasema zote. Ukweli gani tena unataka
Sema ukweli, sema ukweli wewe. Sema ukweli.
Niulize, unajua kitu moja, mama, kitu John, hawa watu ni kama wanatuchezea. Wanakosana aje hiyo masaa tumefika hapa.
Ile wakati tumekuja ndio wanakosana.
Alafu ulituambia huyu alikuwa amehusika. Imagine huyu alihusika pia na yani Fidel
Fidel kuumia.
Mimi sikuhusika, walikuja tu kuniambia baadaye.
Ukasema aje?
After ishafanyika.
Baadaye. Kabla tufanye sisi tulikuwa tumekuambia.
Waliniambia baadaye.
Wacha ujinga, hebu
Huko ni mbaya.
Waliniambia
Rudi hivi.
Kuja, kuja,
waliniambia baadaye.
Hata ngoja.
Kuja, kuja.
After ishafanyika Hapana.
Sikumwambia baadaye. Unaona kabla hata tuende kwa mganga.
Unakumbuka hiyo siku niliambia na Hapana.
Tulikuwa tushamwambia.
Unakumbuka hiyo siku tulikuwa na daktari hapa? Ile siku hao wawili walikuwa enda Niliambia aje daktari?
Sema ukweli.
Walifanya vitu zao kwa mganga sijui wapi. After ishafanyika ndio wakakuja sasa wakaanza kunielezea.
Haya, acha tusikie venye utasema. Aha. Mlimwambia lini?
Sema ukweli. Mliniambia after ishafanyika.
Acha tusikie.
Ningewasaidia aje? Sema ukweli. Sema ukweli.
Unajua
Ongea, ongea, ongea.
Usiongee, nini tunanyamaza sasa? Useme kila kitu.
Anawadanganya huyu.
Sema.
Sawa, tulimwambia baada ya mambo kufanyika.
Ndio hiyo. Aliniambia baadaye.
Abu ngoja, tulia, tulia.
Na baadaye kuambiwa.
Tulia kidogo Baba Fidel.
Ni sawa.
Wewe tuambie ukweli. Asikuwa anakutishia ama anakuangalia na hiyo macho anakuangalia na Alikuwa ulimwambia before ama ulimwambia after?
Hebu sema ukweli.
Tulimwambia after.
After.
Tulimwambia after.
Akasema aje, reaction yake ilikuwa inakaaje?
Sema yote.
Ya kukataa alisema tu ni sawa tu, bora tu pesa mali iko.
Okay.
Mimi nikasema hivyo, mimi sikusema hivyo. Mimi sasa ningewasaidia aje?
Mama Fidel, nasikia?
Wewe msichana, kuna kitu
Wewe.
Wacheni niulize.
ambacho Wawili, hebu semeni ukweli.
Usikatae, sema ukweli. Wewe ndio kuna mtoto.
Ngojeni.
Kile ambacho mmetuficha semeni ukweli.
Ngojeni waulize.
Hebu sema ukweli.
Hata ingekuwa wewe, kitu ishafanyika.
Sema ukweli msichana wewe.
Ikishafanyika imefanyika.
Hebu sema ukweli juu ya mtoto wetu.
Ikishafanyika Mimi ningewasaidia aje?
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Wakitoka kwenda huko kwa daktari, mimi nilikuwa.
Si kwa daktari mganga sijui nini.
Walikuwa kwa mganga.
Wanasema walikuwa kwa mganga.
Na sio ulijua kwa mganga.
Unajua wewe. Wewe ni mchezo nayo.
Mimi nakwambia mimi nikuja kujua story baadaye.
Lakini si uliambiwa.
After Fidel waliniambia.
Na si ulijua.
Nilijua baadaye.
Ukasema haina shida.
Ukachukua rahisi.
Yeye alisema ana shida bora gawiwe.
Kwani sawa.
Hainihusu.
Ndio tukaanza kumpea kidogo kidogo.
Hivyo.
Bora tukule si wote.
Pesa muhimu bana.
Pesa muhimu. Unaona huyu unasikia vile anaongea?
Unakimbia nini? Si ukaribia hapa unakimbia kimbia kwa nini wewe msichana?
Isipokuwa ni mwanamke.
Pigeni daktari kwanza.
Toa tu mtoto.
Tupatie mtoto wewe.
Pigie daktari.
Mama Fidel,
Kwanza mama.
Sikia.
Huyu unavyoutandike huyu. Isipokuwa ni mwanamke mimi ningepiga.
Kuja upande hii.
Unaweza piga hii.
Mtoto. Ndio wanataka.
Hawa wote wawili wako na makosa.
Wote makosa.
Kwani huyu hakuna
Huyu pia huyu mama si mzuri.
Unasikia venye anaongea?
Huyu mama si mzuri.
Mimi sina mtoto
Mtoto kweli?
Aseme.
Ana mtoto kweli?
Mbona unaficha?
Ati tuchukue yule akiwe mtoto wetu.
Ni nini wewe?
Mzee, mimi nasema ukweli wangu.
Wote nasikia nyinyi wote mchezo mnayo.
Nyinyi wote mnafeli muongee hata mkiwa chini.
Nyinyi wote
Kwa nini?
Mna mchezo nyinyi.
Tafadhali nakuomba. Ndio mamaka aachiliwe.
Kama mlikuja kuniambia mshaenda kwa mganga.
Kiburi, angalia mama yako hapa. Kuja angalia mama yako.
Ngojeni. Sawa, namuona lakini wacha nikuulize.
Karibia mama yako.
Kama mlikuja
Unataka mama apone mama.
Si mlikuja kuniambia accident ishafanyika, Fidel ashakatwa miguu. Si ndio?
Ndio.
Mbona hamkuja kuniambia before mfanye hiyo? Mbona wakati uliuliza mara ya kwanza hukusema ukweli?
Lakini si ukweli ni kwamba ulikubali. Si ulikubali.
Sasa ningefanya nini mimi?
Si ulikubali. Mbona ungekataa pia wewe?
Umesema pesa ni muhimu. Umesema pesa ni muhimu.
Si lazima ungekubali.
Sio ndio tuambia hapa pesa ni muhimu.
Hiyo unacheza.
Pesa ni muhimu.
Pesa itakukula.
Ngoja ngoja.
Itakukula hiyo pesa.
Wewe sema Ukweli, wacha
Nimekasirika.
Ngoja nikuulize.
kushinda ukisema Tunangoja nini?
Nimekasirika.
Wewe pia kuja hapa.
Nimekasirika.
Tunangoja nini?
Eh.
Basi uongee.
Unaona ni raha tuko hapa.
Ongea wewe.
Unaona ni starehe tuko hapa raha.
Uongee kiburi wacha ongea.
Hapana,
Waambie mwalimu.
Tumekasirika.
Mimi nishasema sina.
Fidel wangu amekuwa mzima. Sasa ni kiwete.
Ni sababu yangu.
Si mnajua nyinyi wote.
Sababu ya wazazi wako.
Mimi niliambiwa story baadaye.
Ulikula pesa. Uliambiwa na kukula pesa, si ndio?
Baadaye nikaambiwa ninyamaze nisiongee.
Mtamrudishia hizo miguu zake.
Nikaambiwa nisiongee. Uliza huyu, uliza huyu Natasha.
Mtamrudishia hizo miguu Ala. Hii mchezo mnayo.
Uliza huyu.
Utampea hizi miguu zako ama hizi zako ama mam hizi zake wakate.
Huyu ampe.
Na wakate mpaka hizi zako.
Kateni.
Hata zako, hata zako.
Hadi zako, hadi yako.
Ulikula pesa.
Huyo ni
Ulikula pesa.
Ni zangu.
Ngoja, si uliambiwa.
Za huyu na za Natasha.
Baba Fidel, mmekataa, tulieni.
Nimekasirika.
Mmekataa utuambie ukweli.
Nimesema ukweli najua.
Tafadhali ongea ukweli kabla
Sawa, tulia, tulia kidogo. Mmekataa mtuambie ukweli.
Nishaongea.
Hata niwapigie daktari pia afanye the same same thing mmefanya.
The same same. Ndio. Pigie, pigie. Pigie.
Sikia,
Daktari.
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Sema, sema.
Apigia daktari. Sema ukweli.
Tulia nikwambie kitu moja. Ona brother Fidel, tupigie daktari pia hizo miguu zenyu zisitembee.
Kabisa.
Hizi miguu mbili hizi.
Pigia daktari.
Pigia daktari.
Pigie daktari. Pigie daktari.
Wape tu mtoto.
Acha daktari. Usiniguse. Usiniguse.
Sema.
Tumeongea na yeye.
Ama venye mwingine amekaa kwa wheelchair pia nyinyi mkaa hivyo. Na si eti utakaa, si eti atakaa peke yake, mnakaa hapa pamoja.
Wote.
Pamoja.
Na mtakaa hivyo hadi mamako atakaa hivyo.
Pigie daktari sasa hivi. Mpigie daktari.
Ongeeni ukweli, si ndio tunangoja.
Pigie daktari.
Kweli.
Tunawangojea. Ama niombe simu director saa hii.
Hapana. Usifanye hivyo.
Pigie daktari.
Mzee na mama.
Hata nikae na hii simu, nisaidie na hiyo simu.
Niko na mtoto.
Eh?
Si amesema kweli? Eh. Yeye ndio kuna mtoto.
Umesemaje? Ndio hii simu. Natazama.
Na vile ulikuwa unakataa.
Eh?
Uko na mtoto.
Na ulikuwa unakataa kwa nini?
Ulikuwa unakataa kwa nini?
Kwa nini ulikuwa unakataa?
Aliniambia nisiseme ukweli.
Na si amekuwa kuambia useme ukweli.
Wewe, wewe ni nini?
Wewe msichana, kwa nini ulikuwa unatudanganya?
Hapana mzee.
Kwa nini ulikuwa unatudanganya?
After wameacha kunipea pesa waliniambia nisiseme.
Kwa nini ulikuwa unatuchezea msichana?
Sikiza nikwambie, after wameacha kunipatia pesa akiwa Natasha. Waliniambia nisiseme. Nikisema wataenda huko wanifanye kama Fidel.
Oh.
Ulimwambia hivyo ama ni uongo? Mlimwambia mtamfanya kama Fidel. Tulia. Wewe ndio unaonekana pia like hata wewe si eti uko mzuri hivyo venye unajieleza.
Usitoroke, njoo hapa.
Kuja hapa.
Rudi hapa.
Mbona unatoroka?
Karibia hapa niongee na wewe. Mlifanya hivyo?
Natasha alisema mtoto anyang'anywe. Na tungesema ukweli mngechukua mtoto.
So pia huyu Pia huyu sasa mlikuwa mmeambiana naye asiseme.
bila mtoto wake. Tulimwambia asiseme. Ama tutachukua hiyo mali yote yako nayo.
Ama wanifanye kama Fidel.
Okay.
Sasa hizi ndio umeamua kutuambia.
Nasikia Fidel.
Sasa hivi umeamua kutuambia.
Yaani tumezunguka hiyo kote, tumezunguka hiyo yote.
Ah, mama, pole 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 pole.
Rudi hapa, rudi hapa.
Rudini hapa.
Rudini hapa.
Songa songa huko.
Pole pole.
Kuja kuja.
Pole.
Wacha nikuulize, njoo hapa. Tumezunguka hiyo muda wote. Tumetumia pesa Kutafuta ukweli.
Kutafuta ukweli.
Sasa ndio mnatuambia. Hiyo pesa mtaturudishia. Mtoto unatuficha. Sasa ndio unatuambia Mama Fidel. Inatakana uende uchukue mtoto.
Mtoto ako wapi sasa?
Ako wapi? Ongea.
Basi uongee, mtoto ako wapi? Mjukuu wangu yuko?
Kwa shosho yetu.
Mtoto ako wapi wewe?
Kwa shosho yetu.
Wajua cha kutuchezea. Unatuchezea.
Acha niwashe hii simu nimpigie.
Haya.
Pigia daktari.
Ako wapi?
Ako kwa shosho yetu.
Shosho yenyu wapi?
Shago. Mwalimu ulikuja.
Mali tulikuja? Okay. Mali
Mnamaanisha huyu?
Mali walichukua mali yetu yote wakachukua.
Mali yote. Mbuzi zetu ukatunyang'anya.
Mama ya huyu.
Mtoto mnatunyang'anya. Ah, hapana.
Mtoto wakachukua.
Kwani Fidel mnanyang'anya.
Mali zote mkatunyang'anya.
Kwani sisi tunanyang'anywa tu kila siku? Ah, hii raundi hii hapana, inatoka.
Hata zile mbuzi mtapeana.
Unasikia maneno?
Hii maneno yote.
Basi mrudishe, Mpigie daktari arudishe mama.
mtarudisha.
Amrudishi.
Kijana wangu unasikia?
Atarudishwaje? Na
Atarudishwaje?
Mimi sina nguvu ya kuwapea hiyo mali.
Si mko na huyu mtatupia na
Hali yake Fidel hali yake atarudiaje?
Huyu nani?
Eh?
Hadi mali yake kirudi.
Tafadhali.
Kijana wangu.
Utaongelesha mama.
Unaona mali ya Fidel yote?
Ndugu yangu.
Warudishie tu tafadhali.
Si mimi niko na mali.
Anajua. Si mnajua? Tuambie ukweli. Mnajua?
Tunajua.
Na mbona sasa unatupeleka hivyo?
Mali yote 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 tumrudishie.
msichana? Utatusumbua akili.
Daktari apigiwe.
Ah, unatusumbua.
Usifanye pigie daktari. Unajua kupigia hapana.
Ah, basi tena simu yangu. Acha.
Sasa ile kitu. Fanya hivi. Mama Fidel. Huyu mtoto mnaenda kuchukua lini?
Nitarudishia mtoto. Nitawarudishia, tamleta mimi.
Utamleta wenyewe.
Hakuna kumleta. Baba Fidel, hakuna kumleta. This time round hatuwaachili.
Kabisa.
Tutatoka na nyinyi, tuende na nyinyi, mupeane hizo vitu.
wa mtoto.
Hata kama unaogopa kutembea kwa barabara, utende hivyo kwa hiyo barabara tukienda.
Nimekubali nitaenda.
Itabidi tuende.
Nimekubali. Nitaenda.
Na huyu mama yako sijui venye utambeba.
Huyu unalilia mama yako kweli huyu?
Nitaenda.
Hata ajali na mama yake.
Pigie daktari amrudishe.
Unalilia mama yako.
Mimi mwenye ananipia ruhusa, mwenye ananipia ruhusa ni huyu, huyu na huyu.
Unatudanganya. Mimi nimekataa.
Baba Fidel unakubali?
Pesa zenye Fidel, pesa zenye Fidel alipeana hiyo siku.
Sikubali.
Mama ndiye ameweka.
Mpaka mali yetu ipatikane.
Mpaka mali yote.
Nani? Mama ndiye ameweka. Unasikia Mama Fidel?
Ziko kwa bank account yake.
Unasikia? Unasikia?
Iko banki account ya nani?
Ya mama. Haya.
Imagine.
Zenye mlileta mahari.
Unasikia kijana wangu? Unasikia kijana wangu?
Pole mama.
Hiyo ni mchezo hiyo. Hiyo ni itarudi zote.
Yote itarudi.
Itarudi.
Eh?
Vile tumetembea nyinyi mnaona ni mchezo. Sasa imefika mwisho. Imefika mwisho sasa. Na mtajua kula mali ya mtu vibaya.
Ni vibaya. Eh.
Tunaomba tu msamaha.
Tumie jasho yako. Wewe kijana, unafanya kazi gani?
Mtusamehe. Mimi sina kazi.
Hauna kazi, na utafuti kazi.
Fidel alikuwa anawalisha.
Oho.
Nalishwa na kijana wangu kutoka.
Unasikia? Unasikia? Unaona Tunaona na kichwa ni kubwa juu ya pesa Fidel.
Ni binadamu kweli.
Hii kichwa si ya kawaida.
Ni binadamu kweli.
Hii hapana ya kawaida hii kichwa.
Ni binadamu kweli huyu.
Ina uchungu na wewe pia.
Huyu ni binadamu huyu.
Na naomba msamaha, msamehe tu.
Msamaha itaturudishia ndugu.
Hebu rudi huku. Na unafeel
Nitarudisha mali yote, nitarudisha mali.
Rudi huku.
Mali yote nitarudisha. Yote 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 niende nitafutie maisha yangu.
Sawa, kaa hapa.
Mimi nakwambia endeni chini.
Chini.
Sasa ile kitu iko. Tukiondoka hapa, tunaondoka na nyinyi, mali yetu mnatupatia ama si hivyo? Mama, wewe unatudanganya.
Si hataki kujua.
Wewe tuambie ukweli. Unataka mama afunguliwe?
Eh.
Kwa nini?
Awatolee pesa.
Atafunguliwa wakati umetupatia mtoto.
Na pesa.
Na nyumba.
Pesa wacha kwambie, pesa Tunataka mtoto na
Pesa usijali, pesa atatoa. Hata akiwa hivyo chizi.
Kwani wewe umewekea saini kwa banka? Eh, si una kitambulisho yake?
Simuongee.
Hauwezi mwekea.
Ongeeni.
Si una kitambulisho yake?
Ni ujanja anataka kutumia.
Na useme mama ni mgonjwa.
Hebu ongeeni.
Ni ujanja anataka kutumia.
Simuongee, sasa mnanyamaza nini?
Mama yake arudi sawa.
Simuongeleshane.
We. Toa mtoto. Sema kweli, toa mtoto uwape. Na mali zote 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 kila kitu.
Mali mama atawapea.
Na ile biashara unafanya.
Hizo biashara zote za pesa za Fidel zote zilifungua tuwapee yote.
Ya nani? Ya Fidel. Hiyo biashara nafasi ni ya Fidel.
Mimi hata watu wananipea.
Hiyo biashara pia. Ndugu ya Fidel. Unasikia?
Wewe, tuambie, mseme tusiongee, changamka.
Biashara yote kila kitu yenye kila kitu ya Fidel inarudi.
Ongea.
Mimi nataka kuishi maisha yangu.
Biashara hiyo biashara
Sitaki kuwa wazimu tena.
Wapatia biashara.
Sikiza. Huyu kijana wangu anahangaika akitafuta kazi.
Nimehangaika mimi
Akitafuta kazi. Ana mara yuko juu.
Mali yote tutarudishia.
Na una biashara ya kijana wangu.
Mali ya ndugu yangu imekuliwa na hawa.
Una biashara ya kijana wangu.
Ndampa.
Kwani astahili kuchukua?
Mzee.
Mama ndio huyu.
Mimi na yeye tunashikana kwa saa yote shambani, shambani. Na biashara ndio amekwamia. Kwani mama hawezi fanya hiyo biashara?
Anaweza.
Mama, hiyo biashara utaichukua.
Anaweza. Anaweza.
Kuanzia leo hiyo biashara uchukue na mambo ya shamba uondokee. Ndugu ya Fidel. Huyu.
Mimi nitawapea kila kitu niende mbali na nyinyi.
Lazima watoe zile vitu
Leo.
Leo leo, leo hakuna wakati
Kijana Lazima watoe.
Ah, si kesho, si kesho kutwa, si mwaka ujao, ni leo.
Ni leo.
Leo leo kila kitu ilikuwa ya Fidel.
Tupatie kila kitu.
Kila kitu.
Tunaenda kuchukua mtoto.
Mtuonyeshe penye mtoto yuko
Na nyumba tunachukua Kila kitu.
Kila kitu. We, twende.
Mna kujeni mbebe ama mnataka pia si tuwabebe?
Simama naweza
Mchukue, mshikeni.
Beba, mchukue tuende.
Unaogopa nini? Wacha uone aibu kwa huko kijijini.
Mtamwenda hivyo, hakuna gari mtapanda.
Uende kijijini na mama yako.
Tunaenda hivyo.
Tunaenda.
Acha msikie venye mwingine amesikia.
Shika mama yako. We, mnaogopa nini? Shikeni mama yenu.
Shika mama yenu.
Tuende.
Shika. Wewe wakati kwa kula mali, ulikuwa unafikiria ni mchezo. Wacha kubeba mama miguu. Shika mama mkono pande hii na mwingine ashike pande hii. Kwani mama ni mgonjwa? Si ni wazimu? Ala,
Kujeni venye mlikuwa mmekuja na yeye.
Twende.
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 Tuonyeshe penye ziko.